Katika uzinduzi wa gazeti la Rico, mtendaji mkuu wa gazeti hilo Reni Dobi amewataka wafanyabiashara wa ndani na nje ya Tanzania kulitumia gazeti hilo kutangaza fursa za kibiashara.
Ripoti kwa mteja ambaye anakuwa ametangaza na sisi, tunampatia ripoti tokea alivyoanza na sisi mpaka wakati huo. Let's say ame trade na sisi kwa miezi 6, miezi 4, mwaka, then tunampa ripoti yake tokea alivyoanza mwanzo. Let's say alikuwa na customer base ya watu 100, lakini mpaka baada ya miezi 6 wale client wameongezeka, wamekuwa labda 600. Kwa hiyo tunamuonyesha kwamba kuna increment ya wateja wake katika kutangaza na sisi. Kwa hiyo lazima apate ripoti kutoka kwetu.
Hata hivyo, Lea Mwambungu, mwanachama wa Rico, amesema kuwa gazeti hilo halitauzwa, litakuwa likisambazwa bure kwenye supermarket, ndege pamoja na balozi mbalimbali.
Jarida hili ni jarida ambalo litakuwa haliuzwi. Ni jarida ambalo linasambazwa bure kabisa kwenye supermarkets, kwenye ndege, kwenye balozi mbalimbali za nchi ya Tanzania ughaibuni, na kwa kuanzia litakuwa linasambazwa katika ubalozi wa Tanzania nchini Uturuki.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.